Serikali imeitaka menejimenti na wafanyakazi wa shirika la umma la simu TTCL kubadilika katika utendaji wao wa kazi kwa kuhakikisha huduma wanazotoa kwa wateja wao zinakuwa bora na zinakidhi mahitaji. Kuringe Mongi anaripoti.
Msisitizo huo umetolewa mjini Dodoma na Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Injinia Edwin Ngonyani, wakati alipokuwa akifungua duka la kisasa la kutolea huduma za TTCL ambazo zimeelezewa zitakuwa na bei nafuu kwa watu watakazozitumia.
Serikali imewaahidi ushirikiano wa hali ya juu ili muweze kutekeleza majukumu yenu, lakini nguvu hiyo kutoka serikalini haitakuwa na maana kama mtaendelea kufanya kazi kwa utaratibu wenu wa kawaida wa mazoea. Lazima mbadilike, lazima mlete sura na mtazamo mpya wa TTCL katika jamii. Kuweni wabunifu, jifunzeni kwa wenzenu waliofanikiwa na hakikisheni kuwa wateja wenu wanaridhika na huduma zenu.
Awali akimkaribisha naibu waziri kufungua duka hilo, kaimu afisa mtendaji mkuu wa TTCL Bwana Waziri Kindamba amewaahidi wateja wao kuwa yapo mabadiliko makubwa ya utoaji wa huduma ndani ya kampuni hiyo ya umma ya mawasiliano.
Tunataka kuwahakikishia na kuwaambia kuwa TTCL imezaliwa upya. TTCL inakuja kivingine. Tunakuja katika kukata kiu au kukidhi kiu ya Watanzania katika mawasiliano. Wale wote walikuwa wanalalamika kwamba wana kitu cha juu au wakiwekea salio kesho limeisha, tunaweza kujibu sisi kama chombo cha serikali kwa kuwaletea huduma bora na za bei nafuu.
Kupitia duka hilo jipya, wakazi wa Dodoma sasa wataweza kupata huduma mbalimbali za mawasiliano ya simu, internet na taarifa za mkongo wa taifa ambao unasimamiwa na kuendeshwa na TTCL. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.